Je, wamkumbuka mbabe wa kule kusini mwa India aliyeitwa Chiranjeevi, ambaye wapenzi wa filamu hasa waneni wa Kiswahili tulimpachika jina la kiutani la Mjomba Chira, ilhali huko kwao mashabiki zake walimbandika jina la utani la Chiru. Na huyu ndiye mwigizaji wa kwanza kutoka India ya Kusini kualikwa na kuhudhuria kwenye tuzo za Oscar mnamo mwaka 1987. Kwa hakika yenye hakika kubwa, dunia imeshuhudia vipawa vingi, lakini bado haijapata kuona mwenye kufanania na Chiranjeevi. Miondoko na swaga za Mjomba Chira kwenye sinema zilikuwa ni adimu na adhimu mno. Umahiri wa Chiranjeevi katika uchezaji wa muziki na uigizaji wake wa kipekee umetambuliwa, kwani mwaka 2024 jina lake limeingia kwenye kitabu cha Guinness World Records. Hata ule ufundi wa kucheza wa mwanawe Ram Charan basi kauchota hapa kwa mzee wake, na kama wajua lugha walivyosema ya kuwa mtoto wa nyoka naye ni nyoka, basi joka lenyewe ndilo hili. Galacha huyu wa filamu jina lake la kuzaliwa ni Konidela Siva Sankara Vara Prasad. Kwa kuwa familia yao ilikuwa ni waumini wazuri wa mtukufu Hanumani, basi mama yake alimshauri kubadilisha jina lake, na huo ndio ukawa mwanzo wa nguli huyu kuitwa kwa jina la Chiranjeevi, likiwa na maana ya kuishi milele, ambalo linanasibishwa na maana ya jina la mtukufu Hanumani lenye maana sawia na jina Chiranjeevi. Chiranjeevi anao nduguze wawili, Nagendra Babu na Pawan Kalyan. Wote hawa ni waigizaji na ni wanasiasa pia. Vilevile watoto wa Nagendra Babu ni Varun Tej na Niharika, nao ni waigizaji pia. Varun Tej amemuoa mwigizaji mwenza Lavanya Tripathi. Licha ya hayo, Pranamu Kharidu ndiyo ilikuwa filamu ya kwanza ya Chiranjeevi ambayo iliachiwa mwaka 1978. Halikadhalika mnamo mwaka 1980 Chira alimoa Surekha binti wa nguli wa filamu huko kusini aliyeitwa Mzee Allu Ramalingaiah. Filamu ya Chiranjeevi iliyoitwa Kodama Simham ambayo iliongozwa na Murali Mohan Rao ilikuwa filamu ya kwanza kabisa kutoka kusini mwa India kuingizwa lugha ya Kiingereza, na English version ya filamu hiyo iliitwa Hunters of the Indian Treasure. Na filamu yake ya Gharana Mogudu ya mwaka 1992 ilikuwa ni filamu ya kwanza Tollywood kutengeneza kiwango kikubwa mno cha pesa kwa nyakati hizo. Gharana Mogudu ilitoa tuzo ya Filmfare ikiwa ni filamu bora ya Telugu. Hata hivyo, filamu hiyo ilifanyiwa marudio na waigizaji wa Bollywood na kisha kuitwa Ladla, ikiwakutanisha pamoja waigizaji Anil Kapoor na Sridevi. Na mnamo mwaka 2008 Chiranjeevi aliingia katika ulimwengu wa siasa, hata akaanzisha chama chake cha kisiasa kilichotambulika kwa jina la Praja Rajyam Party huko kwao Andhra Pradesh. Aidha, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2009 Chiranjeevi alichaguliwa kuwa mbunge wa Andhra Pradesh. Sambamba na hayo, mwaka 2011 chama chake kiliungana na chama cha Indian National Congress. Na panapo mwaka 2012 Chiranjeevi alichaguliwa kuwa waziri wa utalii, na baada ya kutumikia nafasi kadha serikalini, hatimaye mwaka 2014 Mjomba Chira aliikimbia siasa. Ndugu yake wa damu Bwana Pawan Kalyan ikawa kama kapokezwa kijiti, kwani naye alianzisha chama chake cha siasa na kuingia mazima kwenye ulingo wa kisiasa. Mpaka hivi sasa Chiru ameapa kutorejea tena siasani, huku akiahidi kushirikiana bega kwa bega na nduguye Pawan. Na ikumbukwe ya kuwa Chiranjeevi tangu kuingia kwake katika siasa alikaa takribani miaka 10 pasipo kucheza uhusika mkuu filamuni. Alionekana mara chache mno, tena ilikuwa ni kwa mialiko maalum, na pengine bila ya Chiranjeevi kuwaachia gepu kubwa kiasi hicho washindani wake wa kifilamu, huenda kuna mastaa tusingewasikia kwa ukubwa huu waliokuwa nao hii leo. Basi baada ya kurudi katika anga zake za kifilamu, Chiru alifanya comeback ya kibabe na kuachia filamu bora mno iliyoitwa Kaidi nambari 150. Baadaye zikafuatia na filamu nyinginezo ikiwa ni pamoja na Waltair Veerayya, Acharya ya mwaka 2022 alioigiza pamoja na mwanawe Ram Charan, Godfather ya mwaka 2022. Kusema kweli, Chiranjeevi ni bingwa wa filamu, kwani filamu alizocheza na zikatamba zikochekwa.
Na kama ulikuwa bado kumjua, basi ufanye upesi ukatafute vigongo vyake, na ameigiza kama shujaa wa filamu katika filamu zaidi ya 150. Kwa wadhiha pasi na kificho, nadiriki kusema ya kwamba filamu ya Vishwambhara inayotarajiwa kutoka mnamo mwaka 2025 itafanya vizuri mno sokoni. Huyu ndiye Chiranjeevi ambaye pia hutambulika kama megastar wa Tollywood, na hii ni kwa sababu ya kuwa mmoja wa waigizaji walipwao pesa ndefu mno, na ni mwigizaji mwenye filamu takribani 8 zilizofanya vyema zaidi sokoni, na ni densa mwenye miondoko ya aina yake katika sinema za India. Na isitoshe, mikono ya nguli huyu imepokea tuzo na nishani pomoni, kwani mjomba Chira ni mshindi wa tuzo za Filmfare zipatazo 9 na tuzo za Nandi 3. Fauka na hayo, Chiranjeevi ni mmoja wa wamiliki wa timu ya mpira wa miguu inayoshiriki ligi kuu nchini India, India Super League, inayoitwa Kerala Blasters Football Club. Hayo ni 1% tu kati ya mengi tuliokuwa nayo katika maktaba zetu. La msingi zidi kusalia papa hapa Farumain kwenye ulimwengu wa kifilamu ili tukujuze mengi zaidi ya usuyo filamu.